Naona Tob yuko hapa. Tob, habari gani?
Salama, nashukuru. Vipi Gidi?
Salama sana, niko na Shiro hapa. Ungependa kumrushia mistari?
Shiro nimemwona anapendeza sana huyu. Huyu ni size yangu kabisa huyu.
Bas, chukua size yako basi, twende kazi.
Shiro, habari za kwako?
Mi niko poa, maybe wewe.
Salama, nashukuru. Umeshinda vipi?
Nimeshinda tu vizuri.
Basi mi ni Titus majina yangu, kwa hivyo hiyo T yangu pale ni Titus moja jina yangu.
Na mi ni Shiro.
Sijui we Shiro ndo Shiro majina yako ya kwako ka official ama vipi?
Eh, mi ni Shiro.
Sasa Shiro, unajua hapa kidogo tumepanwa dakika ni chache sana, inabidi nirushe mistari kwa haraka angalau wengine waingie.
Okay, tuende kazi
Alafu kama bado utasikizana, tutaingia pale kwingine tufanye mawasiliano zaidi.
kabisa.
Kwa kweli wewe ni mtoto mzuri, Mungu kafanya kazi nzuri, amekuumba vizuri kabisa,
Mm.
na ukafanya kazi safi ya kujirembeza, unapendeza kwa kweli.
Ndio, asante.
Na kwa hakika najua ushayasikia maneno kwa wengi, lakini kwangu sasa nayasema moyoni, si kwamba nayasema kwa kupitia tu ama utani.
Mhm.
Wewe mtoto mzuri pale umelelewa, na najua labda tabia baadaye tutajua inaendaje, lakini kwa mtazamo tu macho yangu hayanidanganyi,
Mm.
nishapenda kwako. Kwa hivyo naomba tu nafasi kwamba
Shiro, Shiro, roho yako haimelt, ijaza kumelt.
Eh? Ako sawa, Gidi, ako sawa.
Ameweza, ako sawa, ameweza ama hajaweza?
Ai, ameweza kabisa.
Kwa hivyo Shiro, nachoomba sihitaji zaidi sana, nachoomba ni nafasi tu ya kuwa karibu,
Eh?
Ehe.
alafu mazoea tutajuana. Kama roho bado yako bado, kama bado hujasikia lolote, kama unapenda basi mimi nitakufanya upende, sababu mapenzi nao mimi nimekuja tu kwa hiari na napenda kwa kweli, mambo yangu kweli tu hapa, sijakuja kuchezea roho yako, sababu najua machungu ya kufanya mchezo kwa mapenzi.
Okay. Okay, uko na miaka ngapi?
Miaka yangu 28.
28. Mi ni mkubwa kwako.
Una miaka ngapi?
Mi niko na miaka 30.
Zaidi ya miaka 2.
Mm.
Miaka haijakuwa tatizo ama iwe ni jambo kati ya mambo ambayo kwanza napiga msasa ama kuwa ni jambo la kwanza katika uhusiano wangu. La muhimu kwamba roho yangu ipende na niwe na furaha katika maisha.
Umetoka wapi? Umetoka side gani? Umetoka side gani na uko wapi?
Ikiwa kwako ndo napata furaha, basi miaka mimi si tatizo.
Okay, uko wapi sahi?
Niko pande hizi za States.
Wapi uko?
Sikutaka kusema hapa kwamba niko huku, lakini sasa imebidi. Niko Texas.
Na okay.
Uko pande gani? Sasa unajua sipendangi kuuliza uko wapi kwanza, mimi napenda ndo baadaye hayo mengine yaja. Lakini kama imebidi uulize basi uko pande gani?
Mimi niko Dubai.
Sasa karibu tu hapa nafunga siku kidogo nafuka pande nyingine, usijali. Ikiwa bado pale unaweza patikana, mimi unasema tu tunapangiana pangiana, tunaona tunapatana aje.
Na okay, sawa sawa.
Sijui kama wewe kidogo unataswishi na miaka yangu ama uko sawa.
Aya, miaka haimati, bora mapenzi.
Vizuri, ndio nimekwambia kwa heshima ya roho yangu, sitaki kukosea roho yangu. Kama nishapenda kwako, mengine basi hayanihusu mimi. Miaka wala unatoka wapi, pande gani ya nchi, hayo si jambo kwangu.
Mm, sawa sawa, haina wasi. Wewe Gidi, tutume inbox ni aje?
Ah, wewe Tob na Shiro, ingieni inbox mara moja. Pongezi sana, pongezi sana.